Je, mnamkumbuka Paul Alexander, mwanaume aliyekamata headlines kutokana na simulizi ya maisha yake iliyoshangaza watu wengi, na hii ni kutokana na kuishi kwake kwa kutumia mapafu ya chuma kwa zaidi ya miaka 70. Sasa habari za hivi punde ni kwamba mwanaume huyo amefariki dunia mwanzoni mwa wiki hii akiwa na umri wa miaka 78. Mmoja wa wanachama wa taasisi inayoratibu michango ya matibabu yake amethibitisha kifo cha Alexander aliyekuwa akiishi jijini Dallas, Texas nchini Marekani. Alexander alianza kutumia mashine maalum hiyo ya kupumulia iliyotengenezwa kwa chuma baada ya kuambukizwa ugonjwa wa polio mnamo mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 6 tu, na ugonjwa huo ulimfanya kupooza mwili kutoka shingoni kwenda chini, ikimfanya aishi kwa kutegemea mapafu hayo ya chuma kwa zaidi ya miaka 70. Lakini cha kushangaza, licha ya changamoto zake za kimwili, Alexander alijipatia umaarufu pamoja na mafanikio mengi kama mwandishi, wakili na mtu mwenye kupenda kuzuru dunia, na atakumbukwa kwa maisha ya furaha aliyowahi kuyaishi. Kwa wasiojua, mapafu ya chuma ni kifaa kinachotumika kumwezesha binadamu kupumua baada ya maambukizi makali ya polio. Kazi ya kifaa hiki ni kama mapafu ya binadamu, na kifaa hiki kilitumiwa kwa mara ya kwanza katika miaka ya 1920 na hufanya kazi kwa kuongeza presha kwenye mapafu, kitendo ambacho huwezesha mapafu kufanya kazi na wagonjwa waweze kupumua vizuri kwa hali ya kawaida. Kifaa hiki hutumika kwa muda wa wiki moja tu au mbili hadi mgonjwa aweze kupumua kwa kujitegemea. Lakini baadhi ya waathirika wa polio waliopooza miili yao hutumia kifaa hiki kila siku kwenye maisha yao. Wakiwa hospitalini, madaktari walijaribu kumfanya Paul apumue peke yake, wakifanya zoezi la kuzima mashine na kumtoa nje kwa nguvu, lakini haikuchukua muda kubadilika kwake rangi na kuwa wa bluu, kisha kuzimia kwa kukosa hewa. Licha ya kuwepo kwa vifaa vya kisasa zaidi vinavyosaidia binadamu kupumua, Paul aliamua kuendelea kutumia mashine ya mapafu ya chuma kwa sababu alikuwa amezoea. Vifaa vingine pia vinahitaji upasuaji wa kina. Katika maisha yake yote, Alexander hakuwahi kuruhusu kifaa kizuie kile anachokitaka kufikia: kusafiri kwa ndege, kuishi kwa kujitegemea, kusali kanisani, kwenda beach na hata kwenda kusoma chuo kikuu. Paul alikuwa kijana wa kwanza kuhitimu elimu ya sekondari jijini Dallas bila kuhudhuria masomo ya darasani akiwa na umri wa miaka 21. Alikubali kuingia katika chuo kikuu cha Methodist kusini mwa Dallas, na baada ya kupitia changamoto nyingi na usimamizi wa chuo hicho, aliweza kujiunga na masomo ya sheria katika chuo kikuu cha Austin, Texas nchini Marekani. Alihitimu na kuwa wakili aliyeweza kuwakilisha watu mahakamani akiwa amevalia suti maalum na kufanya kazi kama kawaida. Mimi ni Gina TZA. Don't forget to leave your comment behind. Na pia usisite, kinachokuzuia ndio sababu ya wewe kuwa hapo.